Nani anaitwa Injili hapa?
Who is Injili?
Wewe ni Injili. Umetokea wapi Injili?
Nimetokea Norway.
Where Injili?
Norway.
Ndio.
Injili is from Norway.
Mungu ananiambia tangu mimba yako kwa mama yako
God is telling me since your mother was pregnant with your pregnancy,
kuna vitu Mungu alianza kumwalati mama yako lakini hakuelewa.
your mother was alerted by God, but your mother did not understand.
Na kwa sababu ya kutokuelewa kile Mungu alichokuwa anataka kwa ajili yako wewe wakati ukiwa kwenye mimba ya mama yako,
And because she did not understand what God wanted while she was impregnated with you,
imetelekea wewe sasa baada ya kuzaliwa umekuwa mtu wa mateso.
it resulted you to have a suffering life.
Ni kweli. Ni kweli.
She's confessing it's true.
Kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia uwe mtumishi wake,
God actually wanted you to be his servant,
lakini mama yako hakujua.
but your mother did not know.
Lakini ishara nyingi alikuwa anaziona lakini hakuelewa.
She saw so many signs, but she did not understand.
Aliniambia kitu yoyote. Aliniambia tu mama yako alivyokuwa na mimba, Yesu alimwambia usome kitabu cha Yohana.
Wakati mama yako akiwa na mimba yako
Ndio hicho tu alichoniambia.
asome kitabu cha Yohana. Mungu alikuwa anamwandaa lakini hakuelewa.
Ndio akampa jina la Injili.
Akampa jina la Injili. Manake wewe ulikuwa mtumishi wa Mungu alikuwa amekubeba ndani yako.
No.
Pe Yesu makofi kama unaelewa.
Clap for Jesus. This lady is a servant of God since she was in her mother's womb, but her mother did not understand or realize the voice of God through her. But the lady Injili, she's confirming that it's true, and her mom only said that when she was pregnant with her, the Lord told her to read the book of John. And later she was told to call her Injili because she is a servant of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio. Mtoto yuko wapi?
Where's your child?
Nimemwacha Norway na baba, nimemwacha Norway kwa baba.
Kutoka Norway.
She left the children in Norway.
Mtoto ana shida.
Sana tu.
The child has problems.
Sana. Alipata ugonjwa kifafa. Sasa karibu mwaka unaisha.
The child has epilepsy for almost a year now.
Karibu mwaka unaisha. Kisasi.
It's revenge.
Ya kisasa.
Ndio maana unashindana na vitu vigumu na mtoto.
Kweli ni vigumu sana.
That's why you're suffering with hard things,
Vigumu sana.
Lakini unampenda Mungu.
including your child, but you love God.
Sana tu, sana tu. Tena confess kila siku.
She's confessing that she loves God.
Niko naomba msamaha kwa mama yangu alotenda. Naomba msamaha. Mengi yamepita lakini sielewi. Ni hilo moja tu aliloniambia. Hata na kaka zake wenyewe walipelekwa kwa waganga, hakuniambia chochote. Sasa
Sogea hapa.
The lady is pleading for forgiveness on behalf of her mother because she was not told anything.
Baba Mungu mtakatifu,
Father God, Holy of Holies,
ninatubu kwa ajili ya mwanamke huyu,
I repent on behalf of this woman because she loves you.
maana anakupenda Bwana. Na kutoka sasa
And from this moment,
yale uliyokusudia tangu utoto wake,
everything that you have wanted for her since she was in her mother's womb,
tangu akiwa kwenye mimba ya mama yake, naomba umrehemu
I pray for mercy and set her free.
na umfungue. Nafungua baraka zako kwenye ulimwengu wa roho.
I open your blessing in the spiritual realm.
Nafungua njia zako zote za ulimwengu wa roho.
I release your ways in the spiritual realm.
Njia zako zikawe wazi katika jina la Yesu.
Your ways to be open in Jesus' name.
Jesus mighty name.
You see God's power upon her.